Dakika ni 12 tangu ilipoweza kutimu ile saa 2 kamili za asubuhi, basi tumeweza kurejea tena kama nilivyokuarifu hapo awali kabisa kwamba leo hii katika Sauti ya Jamii basi tutakuwa na ugeni mzito kwelikweli, na hii yote ni kuzungumzia masuala mazima ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati huu pia tuko na Dr. Lazaro Komba hapa ambaye huyu ni mkuu wa wilaya ya Kalambo na ndiye mgeni wetu kwa siku hii ya leo. Karibu sana Vos FM Radio.
Asante, nashukuru sana.
Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Ni kitu gani ambacho leo tumekiandaa kwa ajili ya mwananchi mlaji yule ambaye anatusikiliza moja kwa moja ili aweze kutambua uchaguzi wa serikali za mitaa unahusu nini? Leo tunazungumzia kitu gani haswa? Karibu.
Mazungumzo ya leo kimsingi yanakava tu suala la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kimsingi upo kwa mujibu wa sheria kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa sehemu kubwa ya taarifa ya uchaguzi huu, kwanza unafanyika lini na saizi tupo katika hatua gani za kupelekea uchaguzi huu kuweza kufanyika. Kwa hiyo nikasema kwa sasa tuko katika zoezi la uandikishaji, na lengo letu kubwa kwa maana ya lengo la serikali ni kuhakikisha wale wote wenye sifa ya kupiga kura wanajiandikisha, kwa sababu ili upate sifa ile ya kupiga kura, sharti la kwanza lazima ujiandikishe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninachokwenda kukifanya ni kuhamasisha wananchi wote wa wilaya ya Kalambo, lakini niseme tu wananchi wote wa mkoa wa Rukwa katika kipindi hiki cha kujiandikisha ambacho ni kama siku 10 hivi, kimeanza tarehe 11 na kipindi hiki kitakwenda mpaka tarehe 20. Kwa hiyo wale wananchi wote wenye sifa za kujiandikisha kwa maana ya miaka 18 na kuendelea wajitokeze kwa wingi katika maeneo yao yale yenye vituo vya kujiandikisha wakajiandikisha.
Ndio.
Hii itakuwa na faida kubwa kwao kwa sababu ndiyo tiketi ya kwanza ya kumfanya mwananchi huyu apate kibali cha kwenda kupiga kura.
Nashukuru sana kwa utangulizi mzuri zaidi.
Naam.
Labda tuje tuangalie, kwa sababu tunazungumzia kuhusiana na kujiandikisha hapo.
Naam.
Sifa za kuandikishwa katika orodha ya wapiga kura ni zipi?
Ili upate nafasi ya kujiandikisha, kuna mambo matano hivi ambayo lazima uwe nayo. Jambo la kwanza ni lazima uwe Mtanzania. Na sisi utakumbuka wilaya ya Kalambo tuko mpakani, tunapakana na mataifa mawili haya ambayo ni majirani zetu.
Ndio.
Sasa ili upate nafasi ya kujiandikisha, kwanza tujue utaifa wako. Swala hili la uchaguzi ni la Watanzania, lakini sio la majirani zetu wala marafiki zetu ambao sio Watanzania. Kwa hiyo utaifa wako ni lazima uwe Mtanzania. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, unapaswa kuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Ukiwa na miaka 17, 16, sisi tutakuomba usubiri, utakuwa na nafasi ya kujiandikisha kwa mwakani kama una miaka 17.
Hauna sifa tena.
Kwa hiyo wale wote wenye miaka 18 bila kujali hali zao, kwa maana ya jinsia, hali ya ulemavu, hali ya aina yoyote, lakini una miaka 18, sisi tunakuomba ukajiandikishe ili upate nafasi ya kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Sasa sifa ya tatu hapa, unapaswa kuwa mkazi wa eneo lile husika. Kama ni kijiji, uwe mkazi wa kijiji hicho. Kama ni kitongoji, basi uwe mkazi wa kitongoji husika, na kama ni mtaa, basi uwe mkazi wa mtaa huo na ujiandikishe katika eneo lako. Usiwe unatoka mtaa wa pili unakwenda kujiandikisha mtaa mwingine, utakosa sifa.
Ndio.
Kwa hiyo uwe mkazi wa eneo husika. Sasa iko sifa nyingine hii.
Ndio.
Ukitazama unaweza ukawa na jambo la kujiuliza hapa. Ni lazima huyu anayekwenda kujiandikisha awe na akili timamu, kwa sababu ukienda kujiandikisha lakini anayekwenda kujiandikisha akili yake haijakaa sawasawa, hapa tunaweza tukapata changamoto kwamba hata kupiga kura pia atapata shida ya kuweza kupiga kura. Kwa hiyo sifa nyingine ni lazima uwe na akili timamu.
Timamu. Okay.
Lakini nilisema kuna sifa tano. Sasa nikienda kwenye sifa ya tano ambayo mimi hapa ninaita kuwa ni sifa ya mwisho, ni lazima maeneo yale ya kujiandikisha wewe uwe mkazi wa eneo lile husika.
Ndio.
Jitahidi hata kama una shughuli mahala kwingine, lakini kajiandikishe pale ambapo wewe ndio unaishi. Kama ni mtaa, kama ni kitongoji, kama ni kijiji, nenda kajiandikishe pale, na ndio sehemu ambayo utapata nafasi ya kupiga kura pia.
Okay.